Karibuni Darajani1905, sehemu pekee ambayo tunachambua mpira wa Chelsea katika lugha ya Kiswahili. Kama mnavyoona nimevaa jezi ya Chelsea. Hii jezi nilinunua mwaka 2012 baada ya kuchukua UEFA. Yaani hapa nikitoa hii shati ya juu unaweza usiiangalie mara mbili. Lakini naipenda sana, naipenda kupita maelezo. Wote mnajua kabisa kwamba msimu mpya umeanza na tumeanza mechi dhidi ya Crystal Palace. Wote mnajua kwamba mechi za London Derby huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo leo tunaenda kuichambua mechi katika pande kuu tatu. Ya kwanza, kwa nini kikosi kilichaguliwa kile? Ya pili, mechi jinsi ilivyokuwa na mbinu zilizotumika, na cha tatu, wachezaji watatu ambao naona waliperform vizuri sana. Tuweze kuanza na kikosi. Kikosi kilikuwa cha pale nyuma alikaa Mendy, pale kwenye beki alikaa Christensen, Chalobah pamoja na Antonio Rudiger. Wingback ya kulia na kushoto alikaa Azpilicueta pamoja na Alonso. Kiungo alikaa Jorginho na Kovacic. Pale mbele aliua Christian Pulisic, Mason Mount pamoja na Timo Werner. Sasa kwenye kipa hamna tatizo. Kwenye beki kwa nini Chalobah aliingia? Kwa sababu mechi ya Super Cup aliperform vizuri sana na Thomas Tuchel anataka yule dogo aendeleze ile momentum ya kuwa form ya mpira. Wingback ya kulia na kushoto Azpilicueta ilikuwa lazima aje kwa sababu kule nyuma unaweka mtu kama Chalobah ni kinda. Anahitaji mtu mwenye uzoefu, legend, ili kuweza kumuelekeza. Ndio maana Azpilicueta alikaa kule. Alonso alikuwa form, huwezi ukamwacha nje. Jorginho na Kovacic pia wamecheza kwa sababu N'Golo Kante alikuwa na maumivu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani akawepo katika ile mechi. Pale mbele Christian Pulisic alianza kwa sababu Hakim Ziyech nadhani mnajua bega yake lilihama kidogo, kwa hiyo atakuwa yuko nje kwa wiki mbili wiki tatu. Kai Havertz alicheza dakika 120 mechi ya Super Cup, ilikuwa hawezi kuanza. Kwa hiyo Christian Pulisic ilitakiwa acheze ile mechi. Game ilikuwa kali sana, kali kupita maelezo. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ilikuwa Chelsea tunakimbiza tu. Crystal Palace alitumia akili moja nzuri sana. Alikaa nyuma, akakaa compact. Compact maana yake wanakaa sehemu moja watu wengi, hampati nafasi ya kupenyesha. Unavyocheza na timu kama hii, lazima mpeleke mpira haraka sana, lazima muwe mna viungo wenye uwezo wa kupiga mpira wa kasi, na kikubwa kabisa lazima muwe na target man, striker ambaye anaweza akapambana na mabeki ili kuwaruhusu wengine kucheza. Ila mnajua kabisa hatuna target man, Romelu Lukaku hakuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo njia ambayo aliitumia Thomas Tuchel ni kwamba aliwaforce wale wingback kusogea pembeni juu, akamforce Christian Pulisic pamoja na Mount nao kusogea pembeni, katikati wakamwacha Timo Werner, alafu Werner akawa anatoka kwenye box anachagua upande wa kwenda. Mwisho wa siku mabeki wa Crystal Palace wanajikuta kwamba wamebakia wenyewe ndani ya box, hawana wa kumkaba. Kwa hiyo lazima watoke kwenda kukaba pembeni ambapo mpira unachezwa. Ndio maana kama mliangalia mechi, mipira mingi ilikuwa inapelekwa kushoto na kulia ili kuwaforce mabeki wa Crystal Palace kutanuka kwenda kukabia pembeni. Sasa angalia, cross ikipigwa kulia kwa Mason Mount pamoja na Azpilicueta, mabeki wanaenda kukaba upande wa kule, wanaacha nafasi katikati. Werner, Christian Pulisic pamoja na Alonso ndio wanaingia kwenye box kufunika zile nafasi ambazo zimeachwa na mabeki wa Palace ili kutengeneza mashambulizi au kufunga. Na mpira ukienda kwa upande wa Alonso ilikuwa hivyo hivyo. Kama mnaangalia goli la kwanza ilitokea pembeni, Mount akaforce kuingia katikati, akachezewa faulo. Alonso akapiga faulo moja matata sana.
About 20 yards out. Here it is, left-footed, into the top corner. How many times has he done that? And the European champions Chelsea lead here against Crystal Palace.
There was too much pace on it. Guaita does not move at all. He doesn't even anticipate. Yeah, it's the pace. It's the pace and the accuracy. Palace have very rarely got out their half.
Niamini mimi, kama kipa angethubutu kuifata alikuwa anavunjika nyonga. So technical. Yaani ilipigwa kiasi kwamba ule mpira kwa kipa wa kawaida unaweza ukajua kwamba anaileta upande wangu, lakini ilivyokuja upande tofauti na yeye, na alikuwa ameshaacha distance mbali kutokea upande wa kushoto, alikuwa hawezi kusafiri. Bao la pili, kama mnavyojua, Mason Mount naye aliingia katikati Kama kawaida ilipigwa kulia, watu wakaenda kukaba, zikapigwa manuva upande wa kulia, Mount akazama katikati, akabakia Werner na Pulisic wakiwa free, akaileta V kwa Werner, kipa akaicheza,
Here come Chelsea though with another chance. Guaita just couldn't keep it out. It's turned in as well. Running in there was Christian Pulisic.
Young Tyrick Mitchell's been left.
Pulisic akaimalizia. Bao la tatu kutoka kwa Chalobah, piga bonge moja la mkungu, mkungu ambao sijawahi kuuona. Niamini mimi, kama striker wako anaweza akapiga goli kama lile, thamani yake inapanda mara tatu ya kuuzwa.
Is Chalobah. What a brilliant strike that is! The 22-year-old scores his first goal for Chelsea. He's enveloped.
And as they've
Yule mtoto alimwangalia kipa alipo, akaiona engo ilipo, akapampu miguu kama anavyofanyaga Roberto Carlos, akatandika mashine. Mashine ipo tunataka mashuti ya size ya carpet. Ngoma kipa akasafiri kadri anavyojua, ule mpira alikuwa hawezi kuupata. Tukaondoka na mechi bao 3-0. Ila 3-0 ilitokana kwa sababu Crystal Palace hata baada ya kuwafunga waliendelea kubakia na mfumo ule ule. Walitumia akili nyingi sana. Kama wangeamua kufunguka kuja kutufata, tungewapiga 9 wale jamaa. Kwa hiyo nampa pongezi sana Vieira, alitumia akili nyingi, akaona hii game tumeshashindwa, bora tufungwe chache, kwa sababu tukifungwa nyingi momentum ya wachezaji ingeshuka. Hivyo ndivyo jinsi mechi ilivyokuwa na mbinu ambazo tulizitumia. Sasa tuje katika kipengele cha tatu, wachezaji ambao waliperform watatu. Nafasi ya tatu namweka Mason Mount. Magoli mawili yalitokea kwenye mguu wake. Goli la kwanza yeye ndiye aliyechezewa faulo, goli la pili yeye ndiye aliyeleta V katikati. Na tunaita overall performance ilikuwa nzuri, alizunguka kote, alikimbiza, alipiga chenga, alipiga krosi, alijitahidi kupiga golini. Trevor Chalobah ni mtoto ambaye fundi vibaya mno. Unajua Chelsea msimu huu imeuza makinda wengi sana, kina Gueye, wakina Tomori, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki baadhi ya wa Chelsea wakiona kana kwamba makinda hawapewi nafasi. Lakini nikajiuliza kwa nini mtu kama Trevor Chalobah amebaki? Nikabakia kama niko dilemma fulani hivi. Mechi ya Super Cup huyu mtoto alifanya vitu extraordinary, piga pasi, alikuwa na kaba, ana nguvu, mrefu, akili na kikubwa kabisa mentality. Mentality yake ni mentality ya ushindi, kwa sababu kwenye academy wameshachukua vikombe vingi. Yeye kama yeye anajua maana ya kupambana kutafuta point 3, anajua maana ya kupambana kutafuta ushindi hasa kwenye game za finali. Super Cup akaperform vizuri sana, na game ilivyokuja hii ya Crystal Palace akaonyesha kitu ambacho nilikuwa sikijui. Anapiga pasi ndefu vibaya mno. Unaweza ukawa huko Dodoma pale pale bungeni pale, yule mtoto akapiga pasi hapa mitaa ya Dar, ngome kakufikia mguuni. Kwa maana alikuwa ananyanyua mipira mirefu alafu inafika kama ilivyo. Ni ishara kwamba huyu mtoto ana sifa zote za kuja kuwa star. Sasa mtu kama Chalobah akiperform vizuri, naona ninavyoona ni kwamba hatuhitaji sana kuja kwa mtu kama Kounde, kwa sababu Kounde tulitegemeaje kufunika nafasi ya beki? Kama Chalobah anaweza akaifunika hii nafasi, tuachane na Kounde, tutafute kiungo mkabaji ili aweze kutusaidia sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalitokea kwenye mechi ya Chelsea. Nimewapa kwa mtazamo mzuri kabisa. Tusubirie game ya Arsenal inayokuja, tusubirie balaa la Romelu Lukaku, kwa maana unavyocheza na timu ambayo mabeki wanakaa nyuma, lazima kuwe na target man, mtu ambaye anaweza akapambana na wale mabeki akatengeneza nafasi kwa wachezaji wengine. Ila kwa sababu hatuna target man, ndio maana wachezaji wetu wakawa wanakimbia kulia na kushoto. Kama Werner angekuwa na uwezo wa kuwa direct, yani akiwa anakimbia anakimbilia golini, angetusaidia sana. Shida ya Werner naye akipewa mpira anakimbilia pembeni, kwa hiyo anakosekana mtu wa kuwafuata mabeki na kuwapa pressure, na naamini Romelu Lukaku atatusaidia sana. Ni mimi Peter Kirenge, niko hapa Darajani, sign out.